Kongamano la ugatuzi lililoandaliwa kaunti ya Uasin Gishu kusherehekea mafanikio ya ugatuzi ya miaka 10. Hii leo mwanahabari wetu amezuru mitaa mbalimbali hapa jijini Nairobi ili kutathmini ni kwa jinsi gani serikali za kaunti zimeweza kuboresha maisha ya wananchi. Wacha sasa nimpishe Amina Abdirahman na Sauti ya Mwananchi.
Ni wajibu wa huduma za serikali kumfikia kila mwanakaunti kwa ubora unaostahili kwa ajili ya kumfaidisha mwananchi kuanzia mashinani hadi mijini. Hili ndilo lengo la mfumo wa serikali za kigatuzi. Kongamano la kuadhimisha miaka 10 ya kusherekea ufanisi wa ugatuzi ilifanyika Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu na ilitamatika hapo jana. Kipi cha kujivunia na kipi cha kujutia? Wewe kama Mkenya umefaidika vipi tangu mfumo huu wa serikali ya kaunti kuanzishwa? Hii leo mtazamaji, tupo katikati ya jiji la Nairobi ili kutathmini hali halisi ya mambo.
Me, I believe devolution has helped. We have seen tremendous growth in each and every county. Of course, there is challenges such as corruption, obvious things like ghost workers, etc., etc. But so far, you see counties from the north, they have developed, and some of the funds have been utilized for better things like providing water, and then you can see also rising up of the county hospitals.
Issue ya devolution ime create employment to the lower level. Kuna vijana wengi wamepata kazi kule chini kwa counties. Ime create some opportunities for vijana. Kuna kazi ndogo ndogo zinafanya kule chini ambazo initially in the previous 10 years kabla ikuje ilikuwa inafanyika. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Chances za biashara zimepatikana. Although kuna challenges. Ukifanya kazi na county kulipwa, it takes a lot of time kama contractors.
Before the promulgation of the new constitution.